Sasa mimi niko hapa mbele ya kamera yenu, nataka tuelekezane mambo fulani ambayo ni muhimu kidogo, ambayo kiukweli mimi Mungu amenipa nafasi ya kusema nielekeze hili swala, angalau tuelekezane kidogo ili tuweze kuelewa mambo fulani. Unajua watu wengi sana wanajiuliza kuhusu sheria za barabarani na chombo anachokitembesha, lakini unakuta haelewi vitu fulani. Ndio maana niko nyuma ya hii bajaji, nataka kuna vitu fulani hivi tuelekezane ili tuwe tunapata maelekezo kutoka kwa maaskari wetu ambao njiani wanasimamia sheria ili tusivunje sheria. Yes, tunaanza kitu cha kwanza. Tunaanza hichi kitu. Hiki kitu kinaitwa indicator. Yes, indicator lakini pamoja na brake light. Umeona sasa hiki kitu asubuhi dereva anapoamka asubuhi anaweza akaenda kuiamsha bajaji lakini asielewe kitu kimoja kwamba hiki kitu kina maana gani hapa kilipokaa. Si ndio jamani? Sio mnanielewa vizuri hichi kitu mnakiona. Sasa maskari wetu mmekuwa mkituelekeza kwamba hii indicator imekufa, weka pale, unampiga mtu faini wakati bado hajaelewa maana yake kwamba hichi kitu ni muhimu sana kuwepo hapa na hii taa ya indicator inapokuwa inawaka pale anaposimama. Yes, kitu kama hicho. Alafu kitu kingine, taa ya breki. Hii ni taa ya breki. Unapokuwa unatembesha, unapokanyaga mguu kwenye breki, taa ya huko nyuma inawaka. Lakini unakuta dereva haelewi maana ya hii taa, maana ya kwamba ikiwaka ina maana gani, unaona? Lakini ndiyo askari mnaposimamia sheria barabarani, naongea tupate nafasi ya kuelekezwa maana ya hivi vitu na hiki kitu, kwamba breki ya light au high light isipokuwepo hapa unaweza kupata matatizo gani. Lakini isikimbiliwe tu faini kwamba dereva taa ya nyuma iwaki, weka pale na kupiga faini, wakati bado dereva hajaelewa kosa lake ni nini. Sijui mmenisoma vizuri, mmenielewa vizuri. Tunaomba hiyo nafasi sisi watu barabarani tuwe tunaelekezwa kwanza. Kuna makosa elekezi mtu akipitia lazima aelekezwe ndipo aelewe, lakini akirudia lile kosa kwa mara ya pili, mtu una uwezo wa kumpiga faini kwa sababu kile ulichomwelekeza amekipuuzia. Sawa, ni hasara ya kwanza, ni kitu cha kwanza hicho. Kitu cha pili, njoo kamera wangu, mulika tairi hii vizuri, sogea hivi, mulika tairi vizuri ili kusudi hata maaskari wetu njiani wanapotukamata wanatuelekeza hivi vitu. Mtu anaelewa kabisa kwamba hili tairi likiisha ana uwezo wa kwenda dukani kulinunua, lakini haelewi kwamba hili tairi likiisha hizi shata zake, umeona kuna hasara gani kama zikiwa zimeondoka. Umeona? Kwa hiyo ni nafasi nzuri askari ukimkamata dereva, ukikuta tairi lake limeisha, muelekeze maana ya hizi shata zisipokuwepo nini kitatokea. Unaona? Hasara ya hizi shata zisipokuwepo nini kitatokea? Sasa inafika tu pale unamwambia tairi limeisha, weka pembeni, umemcholea faini wakati hajaelewa kosa lake. Hilo ni tatizo. Umeona? Lakini mtu ukimwelekeza, mkitulisha hii kozi na kutuelewesha kwamba hizi shata ziko hapa kwa ajili ya nini na zinasaidia nini unapokuwa unatembesha chombo, dereva hataweza kurudia kuliacha tairi likiwa limeisha akiwa anaendelea kutembea. Umeona? Hicho ni kitu cha kingine cha pili cha muhimu kabisa. Kwa hiyo tunaomba sana askari wetu barabarani mnapotukagua, msikimbilie kuandika tu faini, hapana. Lakini makosa elekezi na dereva wengi hawaelewi maana ya shata kwenye tairi ipo kwa ajili ya nini. Kwa hiyo tunawaomba sana maofisa wetu, ni kweli tunawapenda, mnatusimamia vizuri, na mimi ninapoongea hapa ni kweli sijisifii, lakini sheria za barabarani kidogo najitahidi kuzifuata kadiri ya uwezo wangu, lakini pale ninapokosea kwa bahati mbaya naelekezwa, naelewa. Lakini kuna baadhi ya watu hawaelewi nini ya maana ya vifaa hivi ambavyo vinawaka usiku kama brake light na indicator. Lakini kitu cha pili cha mwisho ambacho naomba mtusaidie, hii indicator au hii brake light, asubuhi dereva anaweza kaamka akawa ameangalia kabisa kwamba taa zangu zinawaka, umeona? Lakini pale anapokuwa anaondoka anaenda kazini, umeona, kwa bahati mbaya taa inaweza kaungua, umeona? Kwa hiyo mimi naona hili ni kosa elekezi ambalo dereva anaweza kaelekezwa kwamba bwana, hii taa nyuma haiwaki, tunaomba kanunue taa saa hizi uiweke hapa, inapokuwa inawaka na hii taa ina maana fulani. Kwa hiyo isipokuwepo inaweza kusababisha matatizo fulani. Kwa hiyo tunaomba sana maofisa wetu. Kwa jina langu naitwa Namani Mgala, yes. Na nimeamua kusema hichi kitu kwa ajili ya kuwasaidia madereva bajaji wengine ambao hawaelewi vitu baadhi ambavyo vinatakiwa kuvifanya, ni vitu, I mean vitu vya muhimu ambavyo vinatakiwa wafanye muda mwingi, vikae sawa kwenye bajaji. Kwa hiyo naomba maofisa zetu mtusaidie kwa hilo, kutuelewesha maana ya hivi vitu ambavyo nimevisema hapa. Nadhani madereva bajaji wengi sana wataelimika na madereva bajaji wengi sana watafuata maelekezo yenu. Ehe, wataona kwamba kumbe hivi vitu fulani viko hivi, viko hivi, basi hamtaona wakivunja sheria tena. Ninashukuru kwa kunisikiliza. Nashukuru kwa kupoteza muda wako kuniangalia kunisikiliza hivi.